Yaani sisi tunaongea ukweli. Yaani mimi na uchungu kuhusu mwanangu, sijui alipo.
Yaani si hapa leo tuondoke bila mamangu mdogo.
Sasa hizi anaanza
Hapa leo mimi siondoki.
Sasa sikia, ndugu mtangazaji, sikia.
kwamba na uchungu.
Mimi nimeamua.
Sasa hizi unajua ana uchungu baada ya kumuona mjumbe au baada
Mimi yule mwanangu
Acha niwapigie simu tu.
ya kumuona mjumbe ndio na uchungu na kuuliza.
damu yangu nyewe itakuwa mmemficha yule mtoto.
Sawa, damu yako wewe. Ulivyokuwa unaikataa kwamba sio ya kwako, kwamba ulikuwa na wengi.
Mimi bwana namtaka mwanangu. Mimi sitaki chochote.
Sasa Dunga unamtaka,
Mama ngoja sikia.
Namtaka mwanangu.
subiri kwanza.
Ni hivi, mimi nishachoka.
Dunga unamtaka mtoto wako. Wakati wewe mara ya kwanza ndio kwa Yesu akasema wewe si mtoto si nini.
Jamaa tusikilizane, tusikizane.
Sasa hivi mimi nimehakikisha kwamba ile mimba ni ya kwangu, namtaka
Eh, jamaa tusikizane.
Kwa sasa hivi kama ndio umekuwa kama mimba ya kwako.
mimi namtaka mwanangu. Mjumbe, mimi na wewe mjumbe sina mtoto wewe.
Umehakikisha umepima wapi? Umehakikisha umepima wapi? Si uko namkataa wewe mtoto wangu.
Miezi nimeambiwa miezi
Umemkataa yeye na tumbo lake.
Kama kwa mwanao ungekuwa
mitatu.
Umemkataa yeye
unamhudumia, ungekuwa
Wewe tulia na wewe
na tumbo lake.
mwanao ungekuwa mhudumiwa.
vipi babu? Wewe wanaongea wanaume unachochea
Mwanao vipi ndio sasa
Dunga
kelele za nini?
tunatia
hapa hapo serikalini,
Kausha basi.
mwanao sasa hivi.
Dunga nisikize, unachokifanya unakosea.
Mimi najua
Mwandishi.
Hapo hapo serikalini.
nipo serikalini. Mimi najua niko serikalini sawa.
Sio vizuri. Kwa hiyo sasa hapo unapozungumza kuwa makini. Yaani usilopoke tu mradi
Sasa mjumbe ngoja basi.
Mwandishi.
Mjumbe ngoja basi.
Nisikize mjumbe.
Mjumbe.
Sawa, tumekuelewa. Ngoja,
Hebu niache.
Usifanye bwana, mjumbe mimi nitatulia bwana.
ngoja, ngoja kwanza.
Mjumbe, tulia basi.
Mjumbe, ngoja kwanza bwana, usipige simu, usipige simu.
Usipige simu mjumbe.
Mjumbe, nakuomba mimi usipige kwanza simu. Ngoja kwanza tuyamalize
Mamkwe mwambie basi mjumbe.
Mimi sina cha kumsaidia.
sisi tukusuluhishe. Hati matokeo
Yaani nachotaka
Nisikilize basi mamkwe bwana,
simu kwanza mjumbe, nakuomba.
namtaka mwanangu. Mimi siwezi
ngoja kwanza sasa.
Unajua huyu
kumsaidia kwa chochote, hata mjumbe afanye kazi yake.
Mjumbe mwanaume kama mimi, mjue mjumbe usifanye hivyo.
Sawa, tumekuelewa Dunga. Hebu kaa tulia basi.
Usipige simu bwana mjumbe. Haya mambo kwani nyie si mmesema mambo tunayamaliza?
Kaa tulia, hebu kaa hivi, kaa hivi. Kaa hivi kwanza. Kaa kwanza huku, kaa kwanza huku.
Nyie si mmesema mambo tunayamaliza?
Sio Haya baba
Haya mambo yanaisha mpaka tumpate mama yangu. Mama yangu mdogo mpaka tumpate.
Si ndio tunafanya taratibu mamdogo.
Wewe unaye, upo naye kwako. Kwa hiyo fanya arudi hapa.
Mamdogo bwana, mamdogo mimi si nimekuja kumchukua siku ile usiku.
Wewe ushindi kufanya kitu kibaya uko sangia ushamnyonga, uko ushamuua, ushamfukia uko na ndio tunamtaka sasa.
Mimi siwezi bwana, wewe mimi unaniona mimi naweza nikamnyonga mtu? Mimi siwezi kumnyonga bwana, tuzungumze apatikane.
Mjumbe, mimi nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Bwana mimi naomba mumpigie simu, mpigieni simu.
Naomba unisaidie tu mwanangu arudi. Maana mimi sijui alipo. Huyu mnamchekea hapa, anajua binti yangu alipo.
Sikia Dunga, naombeni leteni namba ya huyu binti tujaribu hapa.
Mpe namba.
Ngoja kwanza kabla hajapiga simu mjumbe, kabla hajapiga simu. Yaani hapa nataka ukifanya ni kwamba Dunga, naulia tena mara ya mwisho. Hii ni kauli yangu ya mwisho, maana kama nakana nakutetea. Naulia tena. Binti unamjua alipo au haumjui? Kabla hatujapiga simu, kwa sababu tukikata simu ya binti kama apokei simu hapatikani. Tukikata hii simu tunapiga simu polisi au sungusungu waje kuchukua uende loka huko, na hizi tutaenda kujibu vizuri baada ya kupigwa na polisi.
Mimi mwenyewe bwana, sikiliza mtangazaji, mimi mwenyewe na uchungu, yani mimi siwezi kumficha, nitamfichia wapi? Mimi geto langu linajulikana, nitamficha wapi? Mimi na sehemu ya kumficha binadamu kweli?
Kwa hiyo sasa hivi una uchungu na yule mwanamke.
Yule mimi mamangu kaniambia mtoto yule binti kama umekaa naye ndani ya miezi mitatu ni mali yako na ni mwanao. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi na uchungu na damu yangu. Mama akasema inawezekana ndo akawa mtoto wangu huyo huyo mmoja.
Kwa hiyo leo mwanangu Dunga unajua ndio una akili kuliko siku zote.
Mimi na akili siku zote babu, sema wewe unanichukuliaga tu kama sijielewi.
Mimi siku sababu ile jambo kama yani haya yote yasingetokea ndio umesababisha.
Au kwa sababu na
Tokea mara ya kwanza umesema binti oh mimba hii na nini, yasingetokea haya. Kama mwanamke wako sababu ulikuwa umetulia naye au kupata
Alivyomtelekeza mamake hakuwepo.
mimi
Mimi nina swali.
usingefika.
sikumtelekeza mama mkwe, mama mkwe.
Alivyokuwa amemwacha mwanangu ndani, mamake hakuwepo. Baada ya mtoto kupotea, sasa hivi ndo anaanza kusema kwamba habari za mama, si kasema mwanangu mmoja miezi mitatu.
Sijamtelekeza, sasa ilibidi nikatafute hela. Ilibidi nikatafute hela sasa.
Wewe ulivyokuwa umemwacha kuhesabu hiyo miezi wewe.
Utafuta mama mwanzo kwa hudumia.
Wewe unavyoomba hela za vikoba, mimi ningepata wapi hela?
Mimi nimekuomba hela za vikoba, nimekuomba mimi hela.
Wewe uombi kila siku wewe. Wewe mama ulikuwa kila siku
Dunga,
Wewe ndio una watu wa ajabu.
kakaangu.
hapa ni serikali.
Mimi nikakuomba hela. Wewe simu zangu ulikuwa unapokea mpaka nikakuomba hela.
Jamani, kwani hapa tumekuja kubishana, tumekuja kugombana
Kwa mwanao.
Na kwanza mimi siongelei kuhusu hela, nataka
kuweka sawa. Mama,
Kwani
mtoto wangu hapa.
basi sawa mama tulie.
mama mkwe mimi nilikukosea nini? Mimi nilikukosea nini mama mkwe?
Siongelei kuhusu hela, nataka mwanangu. Nimesema nataka mwanangu mimi hapa.
Sawa mama, subiri basi, hapa tupo kwa ajili ya kusuluhisha. Mjumbe, nisikize kitu kimoja. Hapa tupo kwa ajili ya kusuluhisha, sawa? Sio kugombana. Hatujaja kugombana. Kama kugombana, mgombania kwa nyumbani, mngekuja hapa mngeelewana, mngepeleka na polisi huko. Sio vizuri. Mimi mnanipa tabu, mnanipa kaka. Mimi sasa hivi niko sasa nafanya kazi zangu. Nimekuja hapa nimetikia kwa sababu tu kwa mjumbe. Hii ni serikali na iheshimu. Sio vizuri. Kwa tulieni ili tumalize.
Pigieni simu.
Ushana mama Dunga. Kwa hiyo tulia, maisha mengine yale. Umeona mama?
Mimi bado hata sijaelewa. Mjumbe, mimi naona huyu mnamla na chumvi huyu baada ya kumtia pilipili. Yaani mnamchekeaje kwa mfano? Huyu ni mshenzi tu, mimi namjua tangu mwanzo. Ndio maana nilikuwa sitaki mwanangu awe naye.
Wewe bi mkubwa wewe, mimi sina ushenzi wote.
Wewe tena wewe usiongee.
Wewe bi mkubwa unataka kusemaje?
Kwa mna ndio mmetaka.
Mimi nataka mwana. Oya mimi nimesema oya mtaniua, mimi nataka mwanangu, msiniambie
Tutakuua
Sasa Dunga mwanangu Dunga.
lolote.
yaani wewe mwanangu utapotea, unaanza kuletea habari za kijinga.
Sielewi. Huyu mama akamficha mtoto ili aje nisakisie kesi.
Mjumbe nisikilize. Huyu alimkataa mwanangu.
Kwa hiyo mnataka
Mimi sitaki kuelewa.
Sasa hivi anakuwa hapa
mgombane, mnataka kusuluhisha mambo.
Mjumbe.
anajishaua kuhusu habari. Unaleta habari gani wewe sasa hizi hapa?
Wewe mama mkwe najua unanichukia toka zamani, sitaki kuelewa chochote.
Hakuna cha mama mkwe. Kwanza ulikuwa uniiti mama mkwe.
Mimi namtaka mwanangu, namtaka mwanangu.
Ulikuwa uniiti mama mkwe ujue. Hakuna cha mwanao.
Sasa una mpaka mwanao anashinda mpaka mtoto mdogo.
Wewe tulia, ona zungumza nini, ona kuongea nini?
Sasa ukaona
Utakuwa mwanangu mimi.
Wewe anakuhusu nini toka?
kazungumza mtu yetu.
Ngoja.
Wewe nakuchekea sana wewe. Sasa subiri nikuonyeshe kazi ndio ujue kwa nina uchungu na binti yangu.
Bi mkubwa, bi mkubwa.
Unajua wewe tunakuchekea sana wewe.
Oya, nakuja sasa, oya.
Sasa angalia jamani.
Wewe yaani
Hebu tatizo mama.
Oya sikiliza.
wewe.
Oya bi mkubwa.
Mama subiri basi.
Oya bi mkubwa, nataka mzingua huyu.
Ngoja,
Jamani, mama una uchungu na mtoto wako, mama
tulia.
Oya,
Tulia basi.
utamuua.
Jamani, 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 jamani.
nitalia shati.
Basi
Oya.
Jamani, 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 jamani.
inatosha. Basi inatosha.
Oya, mimi nazalilishwa mwanangu.
Jamani, mnanichanganya mwanangu.
Oya mabuti. Mabuti, mabuti.
Yaani mimi mnaleta
Mabuti mimi nazalilishwa.
Nini?
Oya.
Mama.
sikilizeni.
Oh mama, hebu mwache kwanza basi, mwache sasa.
Jamani, mambo gani sasa jamani haya?
Mwanangu, wewe shida nini? Shida nini?
Oa mimi, oa Mabutu umeniza kunizalilisha au
Eti shida
Yaani sasa
sio?
nini? Shida nini?
kuweza vipi tena?
Shida nini? Shida nini?
Mama we nenda kapumzike tu pale. Nenda kapumzike.
Shida nini?
Umesikia mjumbe?
Ugomvi nyuma yangu mimi sitaki.
Naomba tukae basi, naomba tukae.
Naomba mwende ofisini kwenu. Wewe mjumbe una nyumba una ofisi yako.
Eh bwana, mimi najichenga.
Wewe
Asio
Mimi najichenga.
utaondokaje hatujamaliza?
ujichenge vipi?
Hapa uondoke.
Hatujamaliza.
Bi mkubwa na kuheshimu, bi mkubwa na kuheshimu. Bi mkubwa.
Sasa unaondoka wapi naye dunga naye acha mambo yako bwana, acha mambo
Bi mkubwa, bi mkubwa.
Jamani, jamani,
yako.
Mabutu.
jamani, acheni vurugu.
Uondoke.
Nasikia?
Umesikia huyu bwana huyu hapa nani
Acheni vurugu.
Naomba kwanza
mjumbe?
Acheni vurugu mjumbe.
tuyamalize.
Wewe ni chombo cha sheria. Kwa hiyo naomba vurugu kama hizi naomba nyumba yangu mimi sizitaki. Ofisini kwako.
Sawa mama, nimekuelewa. Naomba tukae tuyazungumze. Naomba tuyazungumze.
Umenielewa eh?
Kijana tuliza jazba basi.
Mjumbe, naomba mtulie.
Mabutu, umeona anachonifanyia
Sawa mama,
Maana haya yote kayasababisha yeye.
ubi mkubwa?
Shida nini?
Umeona?
Basi basi
Umeona?
Kaa
Shida nini?
basi.
Anakuja nani?
chini, kaa chini. Kaa chini tumalize.
Oya huyu bi mkubwa na muheshimu.
Sawa dunga mwanangu.
Wewe nitapiga
Mabutu.
Mwanangu kaeni
simu, nitapiga simu.
Mjumbe umeona?
chini.
Nitapiga simu.
Mjumbe umeona anachofanyiwa?
Nitapiga simu.
Hii ni haki mjumbe kweli?
Aya, kaa chini, kaa chini.
Shida ni nini?
Mama wewe nenda kapumzike tu.
Kaa chini, mama kaa chini, kaa chini.
Hii kesi ni kubwa.
Sasa mimi sitaki fujo nyumbani kwangu.
Sawa, shakuelewa mama.
Kaa chini hapa.
Mwanangu hizi fezea
Kaa chini, kaa chini, kaa
Sawa
nazoletewa mwanangu,
chini.
mwanangu, kaa chini babu, kaa chini.
hizi fezea hizi.
Sawa, shakuelewa.
Hizi fezea. Kweli?
Kaa chini.
Kaa chini tusikizane.
Bi mkubwa amekunikunja huyu.
Mama kaa chini.
Uondoki hapa.
Kaa chini.
Haya yote unataka wewe.
Kaa chini.
Uondoki nasema leo.
Yaani wewe usingekuwa mkwe wangu hapo hapa mbele ya mjumbe. Wallahi.
Nasemaje?
Oya.
Tunagawana majengo leo hii hapa hapa kwa mjumbe.
Baridi tu, baridi.
Dunga hapo unakosea hapo.
Unasemaje?
Oh, Dunga, mjumbe, mjumbe, mjumbe.
Baridi tu gana majengo, baridi tu.
Kwa hiyo unataka mimi nipige simu hapa uje ukamate?
Mimi nimeshindwa mjumbe. Kwa sababu mimi
Unataka nipige simu, si ndio?
Sasa mjumbe anachonifanyia bi mkubwa unaona sawa?
Naomba tuyamalize.
Mimi nimekosa nini mpaka ananikunja?
Sawa, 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 sawa.
Nimekosa nini mpaka ananikunja Mabuti?
Nataka tuyamalize.
Sawa, Dunga nisikize basi.
Ananizalilisha mbele ya watu wote hawa, mimi naonekanaje?
Basi tumekosa. Mimi nisamee mimi ndugu yangu, nisamee mimi.
Kijana unanielewa?
Sawa, nisamee mimi.
Yaani mimi najuta kuoa familia. Yaani kuwa na demu familia hii. Najuta mwanangu.
Basi mwanangu, basi wewe mtu wa kiume mwanangu, changamoto kawaida.
Kama mna hiyo namba mnipe nimpigie tusikie kwanza kama itaita.
Hebu hiyo simu. Ngoja simu kwa. Nani meneja? Hebu nipe simu wangu, wewe chukua simu.
Ndio kudhalilishwa na kunjwa rafiki yangu bi mkubwa. Kwa bi mkubwa wewe unayaweza au sio?
Naweza mbele ya mtoto wangu.
Wewe unayaweza bi mkubwa au sio?
Leba nimefanyiwa wewe hujakaa leba unajua.
Wewe unayaweza au sio?
Tu anaweza tunayaweza.
Kwa mmeungana au sio?
Meneja.
Eh, tunaungana.
Subiri basi kwanza, ngoja kwanza.
Mtajie namba.
Kwa mnayaweza, mmeungana wote wawili. Sema hapa ni kwa sababu ya mjumbe.
Yaani leo
Namba yake.
Na baada
tunaondoka na wewe. Mjumbe akishinda tunaondoka na wewe.
Wewe uniambii chochote, wewe usumbui.
ya mjumbe hapa kituoni.
Oya nyie hamsumbui.
Sawa, baada ya mjumbe kituoni.
Baridi tu. Yaani nyie mtakaloamua hilo hilo.
Haya, ngoja nimpigie, ngoja nimpigie.
Mtakaloamua hilo hilo.
Tulia basi.
Yaani mimi hamniambii lolote, wewe na wewe. Yaani hamnifanyi chochote kwa sababu bla zangu mipoti, naingia natoka, naingia natoka.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wewe sio mtulize. Ni mkubwa amevunja misingi huyu.
Hello.
Mimi sikubali.
Waalaikum salaam, vipi hali?
Ngoja kwa huyo nani kwanza? Mimi siwezi kuelewa bwana.
Unaongea na Afande Alex hapa kutoka kituo cha kati. Unaongea na Afande Alex kutoka kituo cha kati hapa.
Si umeona mtu mwenyewe huyo.
Tumemshikilia mama yako hapa, kulikuwa kuna shida imejitokeza. Kwa hiyo tunataka tujue uko wapi.
Yuko wapi? Muulizeni yuko wapi?
Usiwache kelele.
Mwache kelele vipi bwana?
Wewe ungejua si ungemtafuta wewe kabla.
Mimi nataka mimba yangu.
Si ungemtafuta wewe kabla akwambie.
Nyie kama mmemficha mimi sitaki kuelewa. Muulizeni yuko wapi?
Hello. Nakwambia kwamba unaongea na Afande Alex hapa kituo cha kati hapa.
Kwani simuulize yuko wapi babu?
Kwa hiyo ulikuwa unahitajika kituoni, maana kuna tumemshikilia mama yako hapa, kulikuwa kuna makosa yamejitokeza hapa. Kwa hiyo tunahitaji uje hapa kwa ajili ya maelezo. Wewe uko wapi? Uko wapi? Wewe uko wapi? Uko wapi?
Mtu yuko Kigoma mnakuja kuning'ang'ania mimi.
Uko Kigoma.
Mmeona sasa mtu yuko Kigoma? Si mmeona yuko Kigoma? Wewe mwenyewe unajua kwamba yuko Kigoma.
Najuaje?
Wewe unajua kama yuko Kigoma.
Tusingempigia tungejuaje? Sasa ningekuambia
Sasa mnaona shughuli, ngoja shughuli.
Umeona?
tungekuja hapa.
Haya,
Sasa
Ngoja basi, tulia, tulia, tulia.
mjumbe unataka kunikamata bila sababu za msingi.
yani kwa mara yani makelele yote nini, kumbe mtu mama, kwani uwe taarifa unayo?
Umeona? Haya, mimi kosa langu liko wapi? Haya, nipeni mwanangu.
Mjumbe, sina taarifa yoyote. Hivi mimi ningekuwa na taarifa mwanangu alipo mimi ningekuja hapa.
Bi mkubwa, sikiliza kwanza. Kama umemtuma mwanao aende Kigoma, akimbie na ujauzito, akimbie na mtoto wangu, mimi mwanangu apotee. Nawaambia kabisa.
Sasa ili tu nisikilize bana, we nisikilize.
Atatembea kwa miguu leli kwa leli mpaka arudi.
Hapa jibu tumeshalipata. Huyu binti yuko Kigoma, yuko kwa bibi yake. Kwa nadhani mama utakuwa unafahamu uko ni bibi yake kiza nani?
Kampeleka, kampeleka.
Huyo ni mama yangu mimi. Kwa haina shida.
Umeona sasa?
Kwa hiyo mama, yani tumekaa hapa muda wote, umeshindwa hata kupiga simu nyumbani labda kuulizia.
Ah, sasa nimekosea.
Yaani toka asubuhi, toka jana, toka siku zote za mtafuta, umeshindwa kupiga simu nyumbani, jamani nyumbani kuna
Mimi naanza kuendesha chombo sasa hivi.
Ujue wewe mwandishi uelewi chochote kuhusu maisha yangu.
changamoto.
Mtoto nimemlea mimi mwenyewe mpaka amekua.
Oya Mabutu.
Mpaka huyu kumpata nimemlea mimi mwenyewe.
Jambo lishaisha.
Ndio maana hii surprise kusikia iko kwa mama. Haya ni maajabu.
Unashindwa vipi kujua mwanao alipo bi mkubwa?
Wewe naye uache kuna nili
Ina maana
Wewe unashindwa vipi
kuna
wewe mama
kujua mwanao?
vitu
ulishindwa kupiga simu nyumbani kujua kama binti yako ipo nyumbani au hayupo?
nipige
Mjumbe,
Sawa, nadhani tumeshamaliza.
nyumbani,
sikiliza, mjumbe wa kukamatwa
Sasa sikia.
nimemzaa mimi mwenyewe mjini, nimemlelea mimi mjini.
ni huyu. Ah, mjumbe alijaisha.
Huko nyumbani mimi
Hili nimeshalimaliza.
Ah, huyo ndo wa
najua maisha yangu.
Mimi kwa upande wangu nimelimaliza.
kukamatwa, mjumbe alijaisha.
Sasa akamatwa apelekwe wapi?
Sawa,
Huyo si
Akakosa gani?
akamatwa kwa kosa gani?
sikamficha mwanamke.
Akakosa gani mpaka tupeleke polisi?
Alafu nyewe mnashirikiana wote wawili nyie.
Kwa hili swala mama, mimi nakuachia wewe. Hili swala sana nakuachia wewe.
Ah, mjumbe, sikiliza mjumbe. Ah, mimi nipate haki yangu.
Sasa Dunga anataka haki gani
Sasa
Mimi nataka
sasa?
wewe unataka haki gani?
nipate haki yangu.
Sasa anataka haki gani sasa?
Sasa unataka haki gani?
Sikilizaje kwanza.
Sasa kijana na kijana wewe.
Nataka haki yangu.
Kwani huyu mtoto ni nani?
Unataka haki gani?
Mwanangu ninamtaka.
Dunga, mtoto kashafahamika, amekwambia ipo Kigoma.
Kwa nini mlinificha kama yupo Kigoma? Kwa nini?
Nani alikuwa anajua?
Anamficha nani?
Wewe hapo, wewe hapo.
Mimi nilikuwa najua alikuwepo.
Wewe ulikuwa unajua.
Dunga.
Huyu anatakiwa apitie vyombo vya dola kwanza ndio apige kesi.
Wewe vyombo vya dola vipi? Mimi sheria
Hautoenda
Hebu tusifike huko.
naijua.
hata masaa. Wewe utakiwa kwenda hata masaa.
Tusifike huko Tusifike huko.
Wewe sababu ya yeye kufika huko.
Wewe mimi ndani unitishi, ndani nishakaa, ndani nishakaa, unitishi mkubwa, unataka kusema nini?
Wewe ndio sababu ya yeye kufika huko. Au sio?
Dunga ya mambo gani maana tushamaliza kesi.
Hebu tushamaliza kesi.
Nisikize nani umesikia nani mjumbe. Mjumbe, kitu ambacho sasa hivi nataka kifahamike ni kwamba
Ah, mwanangu anarudi lini? Anarudi lini huyu bi mkubwa?
Sasa
Sasa hiyo ni
kashapokea simu.
ndio kwanza kumpigia ili ujue anarudi nini.
swala kwanza.
Kashajulikana ipo sehemu fulani.
Mtumie nauli aje. Si unaenda unamtaka?
Mimi ndo nilimpa nauli.
Hebu nisikilize basi.
Wewe si
Watu wanasababisha mpaka
Mimi ndo
umemtia mimba wewe?
baadaye ungekuwa na vizuri
nilimpa nauli.
Mimba si umemtia wewe?
angeenda huko.
Sasa kumtia mimba ndo safari.
Ile mimba alienda nayo kule ya nani?
Sasa hebu sikilize basi.
Nani?
Hili swala natakiwa tushajua kwamba binti yuko wapi.
Ndio mjumbe.
Kwa wote hapa najua tuna jazba. Kwa hiyo mrudi tu nyumbani, mkae mtulie. Hapo sasa mjue sasa jinsi gani kama atatumiwa nauli, ili jukumu namwachia mama yake mwenyewe. Kwa sababu kwa upande wangu mimi nimemaliza.
Wewe mama mkwe kweli anamkata mkwewe. Wewe ushaona mkwe anamkata mkwewe?
Kwa upande wangu mimi nimemaliza.
Sasa huyu si atakuja kuniwekea hata sumu huyu.
Kijana umenisikia? Hebu punguza jazba. Tulichokuwa tunakitaka tumekipata na tumejua binti yuko wapi na yuko salama.
Sasa mjumbe wewe kwa kawaida sawa. Mimi naishi na nani, na binti wa nini, binti wa huyu mama, si ndio? Mimi ni mkwewe. Yaani vyovyote nilivyo, lakini mimi ni mkwewe.
Wewe pia ni mkorofi.
Ah, vyovyote nilivyo mimi ni mkwewe.
Wewe unaonekana ni mkorofi.
Hiyo ni
Sawa,
Hebu Dunga nisikilize.
si kweli?
sawa, sawa, sawa.
Hebu kubali kitu kimoja, sawa?
Ehe.
Unatakiwa ubadilike. Yaani kwa namna yoyote ile hakuna mama mkwe anayekukubali kwa tabia hizo.
Ambaye atakubali kama wewe yako.
Tabia gani mimi na tabia gani babu?
Sasa wewe kama hivyo mbele ya serikali unaongea namna hiyo inakuwaje sasa?
Mkorofi, wewe ni mkorofi.
Je, kwa nini anikabe?
Ashia sio ukaba kwa sababu mama ana ghadhabu.
Sasa nyinyi mnataka nifanyeje? Hebu niambieni mimi.
Maneno.
Hivi wewe ulishaingia leba wewe? Unaujua uchungu wa mtoto wewe?
Mama tusifike huko.
Huyo mimba naibebea wapi?
Kijana.
Hiyo mimba naibebea wapi?
Unaujua uchungu wa mtoto wewe? Ndio maana hujui uchungu wa
Naomba muondoke, naomba uondoke.
Hiyo mimba naibebea wapi?
mtoto. Yanakutoka hujui uchungu wa mtoto wewe. Ndio maana unaongea hivi.
Mtangazaji, mimi naomba muondoke.
Wewe vipi babu?
Tushamalizana, naomba muondoke.
Sawa, nisikilize basi, nisikilize basi au sio bwana? Mama, subiri kwanza, subiri.
Mimi nishajua mwanangu alipo.
Ushajua mwanao alipo.
Ehe, kwa hiyo naomba habari ziishie hapa.
Wewe kama
Sasa sikilizeni, mimi nataka uniambie mimi nataka kitu kimoja.
Hatopata mtoto, hautopata mtoto wala hutompata mwanangu tena.
Bi mkubwa. Bi mkubwa nisikilize.
hebu njoo simame hapa.
Tena nashukuru
Nisikilize.
Simama, simama.
hata alivyoenda nyumbani.
Ah, ngoja bi mkubwa, haya tuliongee kitu.
Nashukuru alivyoenda nyumbani,
Mama, ngoja
Sikiliza basi bi mkubwa, nisikilize basi.
hautompata. Wewe ulikuwa unakuja
tumsikilize basi.
Ah, kistaarabu, kistaarabu.
juu huu. Wewe ulikuwa unanijia juu huu. Sasa nashukuru kaishaenda nyumbani, nyumbani kwetu
Ngoja kwanza bi mkubwa, ngoja basi bi mkubwa.
Basi.
sisi, hupati mtoto wala humpati huyo mke.
Oya, ongea basi na mama mkwe, ongea na mama mkwe. Mama mkwe, nisikilize.
Unanielewa vizuri wewe?
Ngoja basi bi mkubwa.
Wewe sijeuri.
Mimi sio
Sasa
Sikiza kwanza kauli ya mama
jeuri.
mpigie huyo nyota wako aje ampate mwanangu Kigoma.
anavyosema.
Ngoja basi.
Kaishaondoka hivyo. Sawa baba?
Nisikilize basi bi mkubwa.
Ulikuwa unatamba eh?
Haya mjumbe. Tusaidie basi tuweke sawa. Si umesema tuyamalize.
Wewe unajua tatizo, wewe ni mkorofi.
Hakuna cha kuweka sawa.
Sasa ndio maana kuacha umalizane na
Alikuwa ananipandia
Ah, mimi
mama yake.
juu hapa.
nataka niombe msamaha.
Wewe si mkorofi.
Nataka niombe radhi mbele ya bi mkubwa, bi mkubwa.
Amenipandia juu.
Bi mkubwa.
Nashukuru mwanangu kaishaenda nyumbani, katuliza pressure atazaa kwa amani.
Bi mkubwa sikiliza.
Nashukuru kwa kulijua, asante
Ongea basi na bi mkubwa.
Niongea naye nini?
Mungu.
Ongea naye tuyamalize.
Upo kwa mwanzo umhudumii au umesahau mwanzo?
Mwandishi, asante.
Kuhudumia na hudumia sasa hivi.
Mjumbe, asante sana.
Haina shida mama, haina shida.
Tutalea. Tutakusaidia kulea.
Nakushukuru
Bi
Majukumu yetu.
maana mwanangu kaishaondoka kwetu.
mkubwa.
Yule ni mwanangu mimi na aliyoko tumboni ulisema haumjui, sawa?
Sasa mimi nitaongea kitu gani? Wewe usikia nikwambie.
Zungumza basi.
Kwa kuwa binti yako nani mwanamke wako unamjua wapi alipo, ipo Kigoma, ipo
Mwanangu
Sasa Kigoma kubwa, mimi naijua Kigoma sehemu
sehemu salama. Ipo kwa
niache na dharau.
gani babu?
bibi yake, ipo sehemu salama.
Mimi hapa kwa bibi napajua bi mkubwa.
Sasa wewe unatoka wapi tena naye?
Ngoja basi mimi niongee na bi mkubwa, na mbona mmeniachia hili swala peke yangu?
Sasa wewe swala gani nataka tuongee tushamaliza.
Sasa yule si ndo anajua alipo nani?
Sasa kwambia ipo Kigoma, ipo sehemu salama.
Sasa Kigoma wewe unapajua Kigoma sehemu gani babu na wewe?
Jamani. Ndio tumeweka muda wote tunapezana kelele, mwisho wa siku kumbe binti kakimbia mwenyewe ipo Kigoma huko. Sema vizuri. Sasa pale kuna mawili, pengine yeye kaenda kule kaambia bibi yake asimpige simu mama yake kumwambia lolote.
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sema vizuri. Lakini kwa kweli kazi tumeshaimaliza, tunashukuru Mungu, maisha mengine yanaendelea.
Sawa.
Mimi nashukuru sana bwana mjumbe.
Karibu tena.
Haya, baki salama.
Karibu sana. Kwa hiyo umesema ndio unaitwa nani?
Haya. Mimi naitwa Mabuti TV.
Mabuti TV.
Mabuti TV, au sio?
Ndo.
Na usikoseke na mambo ya habari. Wewe ukiwa na jambo lako mjumbe linakusumbua, labda kuna mtu anakuchanganya, wewe nipigie simu tunasuluhisha. Kama wanaitwaje mahakimu, sio naitwa mawakili wa kujitegemea.
Sawa, sawa.
Kwa mtu akiwa na tatizo lake tunalimaliza.
Basi sawa, mimi nakukaribisha sana.
Haya, hamna shida.
Hapa ndo nyumbani kwangu.
Ndio.
Kwa muda wote una jambo lako na kitu chochote labda, karibu.
Ndio. Na yule ni mama?
Yule ni mamangu mzazi.
Ah, Sawa. Kidogo mama, ngoja nizungumze na mama kidogo au nimuage. Mamangu sasa nashukuru sana. Tunaondoka. Mimi naitwa Mabuti na hii ni Mabuti TV, ni kama kipindi. So siku leo ukihitaji na jambo lako basi tunakuambia tunakuja jambo lako tunamaliza. Yaani mimi kama unavyomwona mwanao tu mjumbe, mtu wa kuweka sawa, maisha mengine yaendelee. Sawa mama.
Sawa, nashukuru. Karibuni tena, lakini siku nyingine naomba fujo kama nyumbani kwangu mimi sizihitaji.
Sawa mama, mimi nimekuelewa na naomba unisamehe kwa pale nilikosa. Najua nimefanya makosa, tumekuja tukafanya vurugu, lakini tusamehe mama. Si unajua na vijana tena.
Sawa.
Haya mama, kweli.
Haya, nashukuru, karibuni tena jamani. Naomba wakaende wakaishi kwa amani, waelewane na kila kitu mtangulize kwanza Mungu mbele kabla hamjaanza mambo yenu ya vikao haya.
Haya, asante. Ndio.
Lakini mmeanza bila ya kumshirikisha Mungu, mmemaliza hamjamshirikisha Mungu, ndio maana shetani alitaka kupitia kati yenu.
Kumshirikisha Mungu.
Kwa hiyo inabidi muwe makini na Mungu, nani muweze kumshirikisha Mungu kila jambo.
Ndio. Ndio. Basi asante mama. Basi asante. Jamani, jambo tumelimaliza, maisha mengine yanaendelea. Naweza nikasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulipoanzia mpaka tulipofikia, basi maisha mengine yaendelee. Mama, mimi naondoka. Haya, baki salama.
Haya, karibuni.
Mjumbe, bwana, kwa heri bwana.
Basi karibu sana basi. Karibu sana.
Asante. Haya. Sasa mimi nakuja njia hii sinatoka au kwa eh?
Hapo inatoka hii. Hii inatoka unapandisha.
Sawa. Kweli bwana.
Haya.
Suki, njoni suki.